Na baada ya miaka 10 ya ugatuzi, hospitali nyingi katika kaunti ya Wajir hazina dawa za kutosha na wahudumu wa afya. Akizungumza huko Biamadoo wakati wa ziara ya kampeni, mgombea ugavana Dr. Hassan Mohamed na naibu wake Abdi Mohamed sasa wanasema wakichaguliwa wanalenga kuboresha huduma za afya kwa wakazi ili kuokoa maisha.
We've met with the communities, we discussed issues that concern the community. They have raised many issues, including the lack of education, the lack of water, the lack of health, the lack of livelihoods in these communities. We also want to improve health because the women here have raised their concern about reproductive health issues and the access to maternity care in this community. We certainly must be concerned about this, and we'll make it a priority to make that facility available as quickly as we can.
I'm sure that Daktari, as he is the specialist, he has a very serious plans. In our manifesto, we have that plan, so that services are closer to the people. People can be able to access drugs.
Hospitali zilijengwa lakini ni nyumba peke yake, hamna huduma, hamna daktari, hamna dawa, hamna hata Panadol haipatikani. Lakini ndio sababu hapa tukizungumza, wito wa watu wa Wajir ni chagua gavana, uongezewe daktari.